Dunia inaongozwa na watu ambao wanafikiri tofauti na watu wengine, na hata wewe kuna namna unaweza ukajifunza namna gani unaweza ukafikiri sawasawa na wale ambao wanapata matokeo makubwa. Kisayansi imeonekana kwamba kuna namna ukifikiri namna fulani inakupa matokeo tofauti na watu wengine wa kawaida. Bahati mbaya ni kwamba shule zetu hazifundishi namna ya kufikiri. Wewe umesha kufundishwa shuleni namna ya kufikiri? Ni ngumu sana kusikia somo la namna hiyo, na kwa sababu hiyo watu wengi tunafikiri kwamba kufikiri ni jambo linalokuja lenyewe, lakini imegundulika watu wengi ambao wameweza kufanikiwa katika mambo yao wanafikiri tofauti kabisa na watu wengine. Ndio maana leo nataka tuangalie mbinu nne. Kuna aina nyingi, mbinu nyingi wanazotumiwa na watu waliofanikiwa kufikiri, lakini tuziangalie mbinu nne ambazo watu waliofanikiwa wanazitumia kufikiri kila siku za maisha yao, na wewe unaweza ukaanza kuzitumia leo. Mbinu ya kwanza kabisa, watu waliofanikiwa tunasema huwa wanafikiri kuhusiana na suluhisho. Wenyewe wanafikiri siku zote kuhusiana na kitu kinaitwa solution. Yaani hawa swali lao la kwanza wanapokutana na changamoto au tatizo, hawaulizi nani kafanya, hawaulizi imekuwaje kwaje. Swali lao la kwanza kabisa linakuwa ni nitatatuaje tatizo hili, nitapataje suluhisho la tatizo hili, iwe kwenye mahusiano, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi zao, chochote kile ambacho wanakifanya, kikubwa huwa wanajiuliza suluhisho, yaani solution. Na hii ni tofauti kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanaofeli wanapokutana na changamoto yote, cha kwanza wanatafuta kujua nani amefanya. Sasa tofauti hapo inakuja nini? Kwa mfano, huyu anafikiria solution na huyu tuseme anafikiria nani kafanya. Unajua tofauti kubwa inatokea wapi hapa? Huyu anayefikiria nani kafanya, very automatic anajikuta anatafuta mtu wa kumlaumu kwa yale mambo yaliyotokea. Ndio maana watu waliofeli wengi unakuta wanalaumu wazazi wao, wanalaumu wenzi wao, wanalaumu marafiki zao, wanalaumu shule walizosoma na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini huyu ambaye anafikiria kuhusu solution, yeye huwa siku zote anaangalia namna gani ya kutatua. Kwa anachukua anajiuliza ni kwamba nitapataje suluhisho ya hichi kitu ambacho kimetokea. Jambo la pili ambalo au mbinu ya pili ambayo wanaitumia, tunasema wanafikiri kuhusiana na future. Watu waliofanikiwa mbinu wanayotumia ni kufikiri kuhusiana na kesho. Wao hawaendeshwi na kitu kilichotokea nyuma yao. Ndio maana unakuta kuna watu waliofanikiwa ambao background yao ilikuwa ni mbaya sana. Unakuta wengine waliokufungwa, wengine waliokufeli shule, wengine waliokufeli biashara, sio mara moja, wengine waliokupitia mambo magumu kwenye mahusiano yao, lakini bado waliendelea kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu siku zote wanatumia mbinu ya kufikiria kuhusu future. Wenyewe wanaamini yaliyopita yanatakiwa yatumike kutufundisha na yasitumike kama kamba ya kutuvuta kule tulikotoka. Kwa hiyo wenyewe wakiamka asubuhi, ni kweli jana nilifeli, ni kweli jana sikufanikiwa, ni kweli miaka iliyopita sikufanikiwa, lakini ninajua I have a future. Na wewe ukianza kufikiria kwa namna hiyo, utaona mambo yanabadilika kabisa namna ambavyo unaendesha maisha yako. Jambo la tatu ambalo watu waliofanikiwa na mbinu ambao wakiitumia sana ni kwamba huwa wanafikiri kuhusu kufanikiwa na sio kushindwa. Yaani watu waliofanikiwa wenyewe wakiamka, wakitaka kufanya kitu, wakianzisha biashara, wazo lao la kwanza ni kwamba biashara hii itafanikiwa. Wazo lao la kwanza ni kwamba kazi hii nitaipata. Wazo lao la kwanza ni kwamba jambo hili nitafanikiwa. Tofauti kabisa na watu ambao wafanikiwe. Watu wasiofanikiwa hata kabla hawajaanza. Hata mimi watu wengi unakuta nikutana nao wanakuambia, "Aisee, nataka kufanya kitu fulani, lakini naogopa, sijui kama kitafanikiwa." Hiyo ni fikra ya kushindwa, na hiyo ina athari kubwa, kwa sababu fikra yako ndio inaendesha kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya vile unavyofikiri na mtazamo ulionao. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa siku zote wanaamini katika ushindi. Hata leo kama una wazo fulani la kufanya, inawezekana umekuwa ukiliahirisha kwa sababu una hofu, unasema hivi itakuwaje nikishindwa? Watu waliofanikiwa hawajiulizi hivi itakuwaje nikishindwa. Hapana, wanajiuliza hivi nitapoteza fursa kubwa kiasi gani kama nisipofanya. Namna ya nne au mbinu ya nne ambao wanaitumia, huwa kila wakati wanafikiri kuongeza uwezo wao na sio kukaa katika madhaifu yao. Watu waliofanikiwa wenyewe kila siku wanasema mimi bana, I'm good at speaking. Niko vizuri kwenye kuongea, niko vizuri kwenye hesabu, niko vizuri kwenye biashara, nitafanyaje niwe bora zaidi? Ndivyo wanavyofikiri. Watu wanaofeli upande mwingine wenyewe wanakaa wanasema, yani mimi bana ni kwa sababu sina elimu tu. Yani mimi bana ni kwa sababu sina mtaji tu. Yani mimi bana ni kwa sababu wazazi wangu hawakunisaidia. Sasa unaona tofauti inayotokea hapo, kwamba hao wengine wanaangalia kile walichonacho. Kwa matokeo yake nini? Watu wanaofanikiwa hata kama wana kitu kidogo sana, lakini unaweza ukakuta wanamshinda mtu ambaye ana kitu kikubwa sana. Watu waliofanikiwa sio kwamba wana vipaji vikubwa sana, sio kwamba wana rasilimali kubwa sana, sio kwamba wana historia kubwa sana za mafanikio. Hapana, ni kwa sababu kidogo walichonacho tunasema wana kimaximize, wanaangalia namna gani ya kukitumia vizuri ili kiwaletee matokeo.
Wakati upande wa pili watu wanaofeli wanavyofikiri ni kwamba sina kitu fulani. Kwa hiyo hawa waliofanikiwa wanafikiri kutokea kitu tunaita abundance theory. Wanafikiria kutokana na abundance theory kwamba nilicho nacho kinatosha kabisa kunifanya nianze, kunifanya nifanikiwe, kunifanya nifike mbali. Lakini hawa wengine wanatumia kitu kinaitwa scarcity theory. Okay? Nadharia ya kutokuwa na kitu. Hawa kazi yao ni kulalamika tu kila siku, sina mtaji, sina connection, sina elimu, sina jina, vitu vya namna hiyo. Lakini hao wengine wanafikiri kila wakati, hichi kidogo nilicho nacho nawezaje kukitumia ili niweze kufanikiwa. Na hii inaleta tofauti kubwa sana hapa duniani kati ya wewe na wale wengine. Pengine uko upande gani sijajua, uko upande wa watu wanaofanikiwa au uko upande wa watu ambao hawafanikiwi. Lakini kitu ambacho ningependa uniambie leo, unafikiri katika hizi njia nne ambazo nimezizungumza, ni ipi, aina ipi ya kufikiria ambayo ukianza kuitumia unafikiri itakutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua moja zaidi? Niandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitaendelea kukushauri zaidi, tukiendelea kujifunza pamoja, tutimize malengo yetu. See you at the top.